Lakini kwa sasa kwa kuwa tumeshafahamiana, nadhani tunaweza kuwa ndugu kabisa. Tuko tayari kufata hatua zote zinazotakiwa ili tuweze kupata jiko. Hilo ndio lengo letu hasa lililotuleta hapa kwenye familia yenu.
Naamini mashabiki wengi sana mtakuwa mnaamini kama mimi ninavyoamini kwamba wale ndugu zake na Zeini watakwenda kuwa kikwazo kikubwa sana katika mapenzi ya Najma pamoja na Chado. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaamini kwamba hawa ndugu wa Zeini watakwenda kuharibu mapenzi ya Najma na Chado, basi tuungane kwa pamoja kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakuja kukujuza leo hii. Tumeona kabisa kwamba ndugu zake na Zeini wako masomaso, yani wako macho juu juu kuhakikisha kwamba ile damu yao, yani inamaanisha ile mimba iliyopo kwa Najma, basi haiachwi hivi hivi. Wanahakikisha kwamba mwanzo mwisho wanakuwa wanahusika katika namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba huyo mtoto anakuwa mpaka kuja kuzaliwa. Na muda huo ni kwamba Chado na yeye tayari kishajichanganya na kumwambia Najma kwamba yeyote akikuuliza basi sema huo ujauzito ni wa kwangu. Sasa ni nini ambacho kitakwenda kutokea? Kwa sababu hapa tunaona kabisa kuna vita kubwa ambayo inakuja kutokea baina ya upande wa Chado na upande wa Zeini. Ni kwamba tunafahamu na tunaamini kabisa kwamba Chado bado anampenda Najma na anatamani kumuoa na kumfanya mke wake kabisa, na ujauzito wa Najma haukumfanya Chado aweze kumwacha na kumterekeza eti kwa sababu alimsaliti. Hapana, kwa sababu Chado alikuwa na mapenzi dhati kwa Najma, basi akaamua kumpenda yeye pamoja na huyo mtoto wake ambaye yuko tumboni. Lakini pia upande wa Zeini ni kwamba wanasema hivi kwamba wao hawajawahi kuiacha damu yao ikapata kupotea hivi hivi, kwa na wenyewe wako sambamba kuhakikisha kwamba wanampata mtoto huyo, lakini pia wanaelea hiyo mimba na kuja kumpata mtoto ambaye atakuja kuzaliwa, na wanaamini kabisa huyo mtoto ni mtoto wa Zeini. Sasa wewe unadhani ni nani ambaye atakwenda kuwini hili bato kati ya Chado na Zeini, kwamba nani ambaye atakwenda kumuwini Najma, nani ambaye atakwenda kuishi na Najma? Na tunafahamu kabisa kwamba Najma anayempenda ni Chado, sio Zeini, na alisema kabisa kwamba yeye hatamani kabisa kumuona Zeini katika maisha yake, lakini pia anakwambia anampenda Chado na yuko tayari kutoa hata ile mimba kwa ajili ya Chado. Chado tu akiruhusu kwamba hiyo mimba itolewe, basi Najma yeye yuko tayari kabisa kutoa ujauzito ule kwa ajili ya Chado. Sasa Chado kwa sababu ni mwanaume fulani hivi ambaye anajielewa na ni mwanaume ambaye ana huruma na utu, akamwambia hiyo mimba usitoe, mimi nitaishi na wewe na nitakuwa na wewe mtoto nitamlea. Lakini tunafahamu kabisa kwamba upande wa Zeini nako pia hawakubali kushindwa, wanataka kuona kwamba ujauzito huo unarudi kwao kwa sababu ni damu yao. Sasa Najma ni nini ambacho atakwenda kukifanya au ni nini ambacho kitakuja kumtokea? Na hatari kubwa pia iliyopo mbele ya Chado ni kwamba tayari Chado yupo katika kifungo cha nje na anasubiriwa mtoto wa Najma azaliwe ili kusudi DNA zikapate kupimwa ili kusudi afahamike ni nani muhusika wa mtoto huyo, na kama akija kufahamika kwamba ni Zeini, basi Zeini ndiye ambaye atawekwa jela kwa kosa la kumpatia mimba mwanafunzi na atawekwa jela kwa muda wa miaka 30. Lakini pia Chado yeye akiendelea kujichanganya ni kwamba watu wa polisi na mahakamani watafahamu kabisa kwamba Najma ule ujauzito ni wa Chado. Kwa moja kwa moja kabla hata mtoto hajazaliwa na kupima hizo DNA, ni kwamba Chado atachukuliwa na kwenda kusokwa mahabusu, ikiaminika kwamba yeye ndiye ambaye amemharibia mwanafunzi masomo yake kwa kumpa ujauzito kabla hajamaliza masomo yake. Kwa hiyo ina maana Chado inabidi awe makini sana na haya mambo ambayo anafanya na haya mapenzi yake ambayo anamuonyesha Najma yatakuja kumweka katika wakati mgumu. Kwa hiyo ukiwa kama shabiki yetu, naomba niandikie hapo chini kwenye comment section, unaamini kwamba ni nani ambaye atawini kwenda kuishi na Najma? Je, atakuwa ni Chado au atakuwa ni Zeini? Ukiniandikia comment yako hapo chini utakuwa umetisha sana, lakini pia usisahau kusubscribe, ku comment pamoja na kulike. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.